Na mtazamaji, taarifa za kusikitisha ambazo zinagonga vyombo vyetu vya habari sasa hivi ni kuwa mwakilishi wa wanawake mdogo zaidi Linet Toto ameweza kushtakiwa muda si mrefu, siku moja tu baada ya kuweza kumshambulia kinara wa ODM Raila Odinga kuhusu mikutano ya kuweza kumpinga Rais William Ruto. Mwakilishi wa wanawake wa Bomet Mheshimiwa, kampuni ya Linet Toto leo imeingia kwenye supu moto baada ya kushtakiwa kwa kuajiri jamaa zake katika kaunti ya Bomet. Haya yanajiri siku moja tu baada ya mbunge huyo kuhutubia Azimio la Umoja One Kenya Coalition Party kiongozi Raila Amolo Odinga kuhusu masuala ya mikutano ya kumpinga Ruto kote nchini. Wakazi wawili wa Bomet walimpeleka Linet Toto mahakamani kufuatia kesi ya upendeleo ambapo aliwaajiri watu sita wa karibu wa familia yake. Bwana Stanley na Collins Bano walimshutumu Linet kwa kushindwa kufuata sheria ya uwazi na ushindani wa haki wakati akiwaajiri jamaa zake. Kulingana na waombaji sita kati ya wanachama 15 walioajiriwa wanatoka kwa familia ya Linet. Aidha, walidai kuwa sita hao wanachukua takriban shilingi 612,000 kila mwezi kati ya jumla ya shilingi 811,000 zilizotengwa kwa ajili ya wafanyikazi hao. Wakati akiwateua watu hao sita, Bi Chepkorir pia alipuuza kabisa kanuni ya jinsia ambayo ni sharti katika uteuzi wa umma kama inavyoelekeza katiba. Kuna wanawake watatu pekee kati ya wafanyikazi 15 ambao wameajiri katika afisi yake, walalamishi waliweza kudai. Nikirejelea taarifa machapisho hilo lililoweza kunukuliwa na runinga ya NTV Kenya kama unavyotazama kwenye skrini yako, Bomet Woman Representative Linet Toto sued over nepotism after allegedly employing her immediate family members as her office staff. Je, mtazamaji wa Simulizi Media, unaunga mkono hatua ya Linet Toto kuajiri jamaa zake? Na kuachia uwanja huu wa comment section ili tuweze kushiriki maoni yako nasi.